Wawakilishi wadi katika kaunti ya Kakamega wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Butsotso Kusini Gildon Shosio sasa wanamtaka gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa kujitokeza na kushughulikia swala tatanishi la makadirio ya kifedha ya mwaka wa 2023/2024 ikiwa imesalia chini ya miezi 3 kabla ya kukamilika kwa makadirio ya kifedha. Kumeibuka tetesi kuwa kaunti ya Kakamega imeshindwa kukamilisha asilimia kubwa ya miradi iliyolengwa. Shosio ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya kaunti na viongozi hao vilevile wameelezea kutoridhika na ripoti ya KEPHIS ya uhalali wa mbolea inayosambazwa kaunti na kutaka uchunguzi zaidi kufanyika kubaini uhalali wake.
Are not accusing anybody kusema kwamba amefanya hivi na amefanya hivi. We are saying wakulima lazima wapate haki yao because they are paying, na wametoa taxes zao kwa serikali ili waletee mbolea na tupate food security. So saa ile tunaanza kukosoa na tukisema ya kwamba hapa hakuchaenda vizuri, it does not mean that we are victimizing anybody. We are putting corrective measures in place. Serikali iangalie kwamba kazi yetu kama representative tunajaribu kuangalia watu wapate haki yao. Sisi tunawapatia pesa, ndio kazi yetu, lakini executive iangalie, na tunaenda kuchunguza saa hii kuangalia kujua kwamba implementation ya hii budget tunafanya is it to the completion ama hapana. Kama sio hivyo, kutakuwa na wale watawajibika, because governor na mawaziri wako pale, governor na machief officers wako pale, wale wanatakana wafanye kazi yenye amewapea, na sisi tunawaleketia pesa, lazima wafanye majukumu yao vile sisi tunafanya majukumu yetu.
Work as the budget committee is to make a follow-up and monitor to ensure that the money that we allocated on each and every project is done. So the ministries have assured us. It was a concern of the budget committee. We raised it with them, but they have assured us that before the end of this financial year, all the stalled projects will now be running.
The truth of the matter is that the county government of Kakamega is not implementing its budget, especially in the health sector.